Dr. Idrisa akizindua kamati ya hifadhi ya mazingira ya Ghuba ya Chwaka amesisitiza jamii kutumia fursa za uvuvi zilizopo kwa makubaliano ya kisheria na kuiagiza kamati hiyo kufanya kazi bila ya muhali. Amesema kamati za uvuvi zina umuhimu mkubwa kwa kuwaunganisha wakulima na serikali katika kuzipatia changamoto ufumbuzi zile zinazojitokeza katika kuimarisha uvuvi.
Iko katika taratibu zetu, katika sheria zetu ndogo ndogo, na mle imepangwa adhabu ya kupewa mtu. Kwa hivyo tufuateni ile sheria. Mimi naamini kama ikifuatwa, mtu amefanya kosa, kosa lake ni adhabu hii, anapewa, akitekeleza, basi na sio rahisi kuifuata kuja kurudia tena. Na kama hakuna hatua zinazochukuliwa, ataona hizi sheria kumbe zipo tu hizi, au kanuni hizi zipo tu, hakuna utekelezaji wake.
Mwenyekiti wa kamati ya Ghuba ya Chwaka, Mkanga Miraji Haji, na mjumbe wa kamati hiyo Ramadhani Yusuf wamesema kamati imejipanga kuondosha migogoro, kuhakikisha wavuvi wanafuata sheria katika maeneo ya hifadhi na kuziomba taasisi husika kuendesha haraka kesi zinazohusu uvuvi zilizopo mahakamani.
Kwa yule ambaye atopinga sheria kwa makubaliano yetu, kavua eneo tengefu, kavua visivyotakiwa, maanake vile ambavyo tulivyokubaliana, basi sheria ichukue mkondo wake na iwe inakwenda haraka haraka kwa mujibu wa maamuzi.
Kusema kwamba hili suala la uchomaji wa nyavu tunamuomba mheshimiwa asiwe na wasiwasi, nyavu zipo wakati wowote. Hata akasema sasa hivi tunakwenda, tuko tayari sasa hivi, kwa sababu hichi kitu tunakipiga vita kwa namna moja ama namna nyingine kwamba kiondoke. Hivi ninavyokuambia mimi mwenyekiti wa kamati ya uvuvi wa Chwaka, na hivi sasa hivi kuna kesi iko mahakamani ambao wamekamatwa wavuvi na kikosi cha Kemkemu ambao wanavua ndani ya eneo tengefu, na sisi kama sisi kamati ya uvuvi ya Chwaka tumechukua jitihada ya makusudi kuona kwamba wavuvi wale wafikishwe mahakamani. Hii kesi iko mahakamani na inaendelea hivi sasa hivi.
Mimi ni Selma Mohamed Ali wa ZBC.